2019 ni mambo mengi sana ambayo Tanasha Donna ameshafanyiwa na Diamond Platnumz. Mara ya kwanza kabisa Tanasha Donna alifanyiwa birthday kubwa kabisa na Diamond Platnumz iliyounganisha siku yake ya kuzaliwa yeye pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Na usiku huo wa birthday Diamond Platnumz alifanya surprise kubwa sana kwa Tanasha Donna pamoja na mamake mzazi, kwani alipata kuwanunulia magari mawili aina ya V8 yenye thamani isiyopungua milioni 40 kwa kila gari. Lakini pia ukiachana na birthday kubwa kabisa ambayo Diamond Platnumz aliandaa maalum kabisa kwa ajili ya Tanasha Donna pamoja na mamake mzazi, akionyesha namna gani anamjali na kumpenda Tanasha Donna. Siku zikazidi kwenda, Tanasha Donna alipopata kujifungua, Diamond Platnumz alipata kufanya 40 kubwa ya mtoto wa Tanasha Donna anayefahamika kwa jina la Nasib. 40 ilikuwa kubwa sana na watu wengi sana walipata kuhudhuria. Lakini tusisahau kwamba mwaka huu huu 2019 Diamond Platnumz aliahidi kwamba atafunga ndoa na Tanasha Donna. Mwishoni mwaka 2018 kuna interview ambayo Diamond Platnumz alipata kufanyiwa na alisema kwamba kwenye harusi yake itakuwa ni tarehe 14 mwezi wa pili 2019. Sasa Watanzania wengi tulipoingia 2019 tukahisi kwamba huenda tutarajie harusi ya Diamond Platnumz. Sasa siku zikazidi kwenda na harusi hatukupata kuiona wala kuvishwa pete kwa Tanasha Donna hatukupata kukuona, hivyo basi tukawa na hofu pamoja na mashaka ni lini haswa ambayo Diamond Platnumz ana mpango nayo kumvisha pete na kufanya harusi na Tanasha Donna. Of course watu wengi sana tulitarajia kuona labda huenda kwenye birthday ya Tanasha Donna ndiyo siku ambayo Diamond Platnumz atajiachia na kumvisha pete Tanasha Donna, lakini siku ile iliweza kupita hivi hivi bila kuona hata Tanasha Donna akivishwa pete na Diamond Platnumz. Hivyo basi tukabaki na maswali mengi kuona imekuwaje na Diamond Platnumz ana mpango gani. Sasa asilimia kubwa ya Tanzania wakaanza kumsema sana Tanasha Donna moja kwa moja kupitia Instagram, wakaanza kusema kwamba Diamond Platnumz akikuzalisha, ni akipata mtoto na wewe, basi historia inaishia hapo hapo, yani wewe na Diamond Platnumz mnaweza kuachana baada tu ya kupata mtoto. Lakini of course Tanasha Donna alivumilia na baadaye akapata mtoto na Diamond Platnumz ambaye anafahamika kwa jina la Nasib. Sasa issue ambayo bado tunawazia sasa hivi, zimebaki siku chache tu tuweze tukamaliza mwaka 2019 na kuingia mwaka 2020. Na ndani ya mwaka 2019 yote hii hatujaona hatua yoyote ya Diamond Platnumz kuchukua na kuona labda kama kuna ishara yoyote ya ndoa au kuvishwa pete kwa Tanasha Donna. Na huku siku zimebaki siku chache tu tuweze tukamaliza mwaka 2019. Watanzania wanajiuliza Diamond Platnumz ana mawazo gani juu ya Tanasha Donna. Lakini siku ya jana, siku ya tarehe 28, moja kwa moja kutoka Dar es Salaam, Diamond Platnumz pamoja na crew nzima ya WCB waliondoka Dar es Salaam rasmi kabisa kuelekea Kigoma kusherehekea miaka 10 ya Diamond Platnumz katika muziki nchini Tanzania. Sasa kuna mambo mengi sana ambayo yalipata kuongelewa siku ya jana moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram wa Mbeya pamoja na watu mbalimbali walipata kuongea mambo mengi sana. Msanii Diamond Platnumz hakuwa peke yake, alikuwa karibu kabisa na Tanasha Donna wakiwa safarini kuelekea Kigoma. Sasa kuna baadhi ya mambo ambayo Watanzania wamegundua siku ya jana kuhusiana na safari ambayo Diamond Platnumz alikuwepo ndani na Tanasha Donna. Jambo la kwanza kabisa watu ambalo wamegundua ni muonekano wa Tanasha Donna kuwa mzuri kabisa, na Watanzania wengi sasa hivi inaonekana wazi kabisa kwamba wameanza kumpenda Tanasha Donna na kumkubali kama wifi yao. Of course mara ya kwanza kabisa ilikuwa ni ngumu sana Tanasha Donna kuingia kwenye akili za Watanzania, lakini kwa sasa hivi Watanzania inaonekana kabisa wanaanza kumsifia kwamba Tanasha Donna ana muonekano mzuri. Of course ni sifa nyingi sana ambazo Tanasha Donna sasa hivi anapewa.
baada ya kuwa katika mahusiano zaidi ya mwaka mmoja na Diamond Platnumz. Sasa siku ya jana Watanzania wakaanza kumsifia Tanasha Donna, sasa hivi ana muonekano mzuri, anafaa kabisa kuwa mke pamoja na mpenzi wa Diamond Platnumz. Hilo ni jambo la kwanza, lakini jambo la pili ambalo limeshtua Watanzania wengi pamoja na watu mbalimbali ni kuhusiana na maisha halisi ya Diamond Platnumz. Unajua sasa hivi ni zaidi ya miaka 10 ya Diamond Platnumz kuwa katika game la muziki nchini Tanzania, lakini mara ya kwanza kabisa Diamond Platnumz alipoanza muziki alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Wema Sepetu, na of course sisi wote tukahisi kwamba Wema Sepetu na Diamond Platnumz imeandikwa siku moja waweze kuja kuoana, lakini baadaye Wema Sepetu pamoja na Diamond Platnumz wakaachana. Lakini alivyoachana Wema Sepetu na Diamond Platnumz, akaja Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz wakaishi muda mrefu sana katika mahusiano ya kimapenzi, lakini pia baadaye wakaachana. Baada ya Zari the Boss Lady, Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz pia wakaachana. Hiyo yote ni katika safari ya miaka 10 ya Diamond Platnumz. Hatimaye miaka 10 ya muziki wa Diamond Platnumz anakuja kumalizia na mwanadada Tanasha Donna. Of course mashabiki wengi sana wameshangaa hiyo issue, kwani hawakutarajia hata kama kuna mtu anaitwa Tanasha Donna, lakini ndiye ambaye amemaliza naye safari ya miaka 10 katika muziki wa Bongo Flava. Moja kwa moja siku ya jana kupitia kwenye train, Watanzania wengi tukawa tunatumaini kwamba huenda kuna kitu cha surprise kabisa na kitu cha kipekee kabisa cha Diamond Platnumz kumfanyia Tanasha Donna. Watu tulikuwa tunasubiria kuona kwamba Diamond Platnumz anamvisha Tanasha Donna pete kwenye treni, na hivyo ndivyo ambavyo watu wengi kupitia Instagram walikuwa wanatumaini kuona kwamba kuna kitu cha pekee kabisa ambacho Diamond Platnumz alikuwa anatarajia kufanya kwenye treni, kumvisha Tanasha Donna pete, kwani siku zinazidi kwenda na zimebaki siku kama 4 tu tuweze kumaliza mwaka 2019, lakini bado hatujaona kwamba Diamond Platnumz anamvisha Tanasha Donna pete, na hicho ndio kitu ambacho Watanzania na watu wengi sana walikuwa wanasubiri kuona ndani ya treni kutakuwa kuna kitu gani cha ziada, kuna kitu gani cha kuvutia kuhusiana na penzi la Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz. Na Instagram watu wengi walikuwa wanahisi kwamba huenda Tanasha Donna akavishwa pete ndani ya treni. Hizi ni hisia tu ambazo mashabiki walikuwa nazo moja kwa moja kutoka Instagram, kama ambavyo ilikuwa kwenye birthday ya Tanasha Donna pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz, kwani watu wengi sana walikuwa wanahisi kwamba huenda Diamond Platnumz angemvisha pete Tanasha Donna siku ya birthday yake, lakini hakumvisha pete. Sasa watu wengi tukaanza kutarajia kwamba atamvisha pete kwenye treni, kwani zilikuwa zimebaki siku chache tu ili tuweze kumaliza mwaka 2018, 2019, na kama ambavyo Diamond Platnumz aliahidi kwamba huenda 2019 wakafunga ndoa na Tanasha Donna, lakini hali imekuwa ndivyo sivyo. Sasa tumebakiza siku chache tu tuweze kumaliza mwaka huu. Unahisi tunaweza kumaliza mwaka huu bila Diamond Platnumz kuchukua hatua yoyote ya kumvisha pete Tanasha Donna? Moja kwa moja utaandika hapo chini komenti yako yoyote. Naitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Asante sana kutazama video hii, karibu tena wakati mwingine.